Za usiku mabibi na mabwana, kama kawa aisee, dunia ndogo. Huyo jamaa nimepiga naye PCM. Ah! Aisee, kitambo sana eh?
Hata uongo.
Ah, PCM tumesoma wote. Galanosi. Sasa hivi M imetoka, imebaki na PC anajaza nyimbo tu. Sema ndo maisha bwana, mimi nachekesha huko. Unakumbuka circular motion? Unapambana nazo sana hapa, si ndio yale yale, yani mule mule tu. Asa mpo salama? Ah, anafurahi kuwa hapa. Kuna watu wengi mashuhuri. Kina Baba Levo nani wengine. Na wengine kama sio mashuhuri, wewe ni mtu wa mashuhuri. Cha msingi si shughuli tu. Cha msingi shughuli. Baba Levo kwanza nimegusia swala la elimu. Baba Levo kwanza naomba mpigie makofi. Ni mmoja wa watu mashuhuri wanaojali elimu sana kwa watoto wao. Makofi. Levo amepata D2, amefaulu. Advance sio poa. Advance. Mtoto lazima umrithishe elimu, pua haitoshi. Sawa, Levocatus Chipando. Sasa hivi dada nani dada nani yupo amefika? Dada yetu Shishi. Yupo tayari? Ah, kwenye lifti. Popote alipo heshima yake. Ni mmoja kati ya watu mashuhuri, wasichana, wanawake ambao wanapambana sana. Watu wanaitaka wanawake na nusu, yule ndio wanawake wawili. Si mbona jina lake inaitwa Shishi, yani? Yaani shi na shi, anapambana sana kiukweli. Napenda kutambua uwepo wa comedian mwenzangu Ndalo Masatu. Heshima yako bwana. Ndalo sio tu mtu mashuhuri, ni mtu wa kipekee, ni special sana. Ndio mtu pekee anayepewa tunda na tunda. Sio kila mtu ana uwezo wa kupewa kitu kama hicho. Adamu mwenyewe alipewa na Eva, tunda anapewa na tunda. Ndalo tunda anapewa na tunda. Kwa hiyo hongera zako bwana. Hongera zako. Nani mwingine anaweza kumuona hapa? Nani? Vunja Bei sijamuona tajiri. Kama akija aje peke yake, asije na Frank Knows. Kwa sababu hii mpaka sasa hii event inaitwa haujui. Yule Frank Knows anaweza akawa anajua yule, unajua. Yule atu so tupo, narudi tena, tupo kwenye watu mashuhuri wengi, wengi ni wapambanaji. Tumetoka kwetu Kigoma huko, mtu umetokea sisi Manjiro. Sasa hivi upo mjini unapambana, tupo wengi. Tuombeane. Maana kuna sala zingine za ajabu ajabu, tuombeane. Mimi huwaga nasali, mimi ni Mkristo ndugu zangu, huwa nasali. Mimi ni Mkatoliki. Sasa sisi Wakatoliki sala ya baba yetu si tunaifahamu ile? Sasa Wakatoliki huwaga tunatofautiana na wengine, the madhehebu mengine kwenye sala ya baba yetu. Unakuta sisi tunasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Wengine wanakuambia ufalme wako uje. Yaani maana yake hata usipofika fresh, cha msingi uje. Aisee, jamaa babe sana jamaa. Lakini cha msingi ni kusali, ni kusali. Tupo mjini tunapambana. Na ukitoboa ndugu atakuja tu kukutembelea. Hiyo yani ni vile tujatoboa vizuri, lakini tutakuja wote. Shangazi atakuja kwako. Bi mkubwa sio atakuja, bibi naye atakuja afia hapo hapo. Umeshatoboa. Tutakuja tu nyumbani. Kwenye msiba bwana, hamna mtu anayejionaga star kwenye msiba kama yule aliyekuwa anamuuguza marehemu. I say wale jamaa wanajionaga mastaa sana wale. Kwanza kwenye msiba wakaagi peke yao. Unakuta mizunguko na watu 12 wote wametia nguo nyeusi. Na story nzima sana yeye, kwa hiyo anaweza kubadilisha muda wowote anaotaka. Amezungukwa pale. Na story zake huaga hatoagi hivi hivi. Anachapa story kilio katikati. Kabla ya story anavuta pumzi. Shangazi umejua kuniweza shangazi. Mungu nitie nguvu. Watu wanasubiri ilikuwaje? Anaanza. Shangazi alinituma maji jikoni. Mimi nikaenda kufuata maji. Narudi chumbani. Lazima apige matangazo kidogo afu anarudi kwenye story. Anajiona star. Ila hamna kitu kinakatisha ukiwa unalia Bora ulie kwa flow. Kuna vitu vikitokea wakati unalia vinaharibu serious wako kwenye kulia. Vitu kama chafya. Chafya ikija katikati unalia, userious wote unaondoka. Kwa sababu chafya haijagi hivi hivi, unajua eh? Kuna process. Upo zako unalia vizuri tu. Ghafla watu wasi alikuwa analia, mbona tuzomea ghafla huyu nani? Alafu inabidi urudi kwenye kulia sasa. Userious wote unapotea. Kwa hiyo masuala ya vifo usiku tena masuala mazito eh. Kifo hachagui bwana, umri, jinsia, unatokea wapi akielewi. Mtu anaishi wilaya hai ila unakufa. Yeah, akichagui. Akichagui kabisa. Anaona kuna waandishi wa habari wengi safi kabisa. Ili tukio lazima liende mbali. Washalipo eh? Si ndio safi? Ile kabisa ni pesa ile. Safi kabisa. Mimi na waga ama moment naipenda kama pale mtangazaji anapotangaza habari alafu mitambo ikashindwa kujiunga pale. Ai, sasa napenda sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Watanzania wawe wavumilivu ili swala linafanywa wafanyakazi. Tujiunge mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Chaji ya laptop ile mlisema mtapitisha hapa
Akumradhi mpenzi mtazamaji, na mitambo imegoma, twende taarifa inayofuata. Hiyo inakataga sana. Ila mimi binafsi hamna, ni hobi ya ajabu, lakini hamna hobi napenda kama kuangalia interview za